Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, pasi na shida, pasi na mashaka, pasi na matatizo yoyote. Ni matumaini yangu mtazamaji wa JM News TV umzima wa afya, na kama una shida yoyote ile, huko vizuri kiafya, basi Mungu akuponye. Nipo hapa na Godlisten MURO, engine hii ya football, kocha akihitaji kuchakata na kupepeta hoja nzito kwelikweli. Wewe unaweza kuchakata na kupepeta kwa kututumia ule ujumbe mfupi mfupi kule YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kilita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kwelikweli. Bwana Godlisten MURO, uko sawa sawa?
Eh bana, nashukuru Mungu umenipigia Kiarabu sana hapo, ila sielewagi maana yake ile ahlan wa sahlan wa marhaba binkum sijui nini nini.
Ni tafsiri hapa sababu naogopa nisije nikatafsiri na tafsiri pana, nikatafsiri hapa tukapoteza muda wa mtazamaji wangu.
Eh. Maana sisi tunaisikiaga tu afu ina ladha, lakini si inaingilia huku tu, afu tafsiri yake imekaa, ila tunakuwa tunajua ni salamu fulani ambayo inaswaga.
Chini Kiarabu fulani hivi tena ni ndani Oman huko, alafu unajua sisi wengine bwana,
Sio chake chake.
hii Tanzania, unajua umeshawahi kusikia Bongo bahati mbaya, unajua ile nchi za sio mimi.
Ndio wewe, ndio wewe, singa singa.
Mambo yanakwenda lakini karibu sana JM News TV.
Mungu mwema, asante sana.
Mambo yanakwenda.
Mungu ni mkubwa kabisa.
Umeitizama leo Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah,
Ni mchezo mmoja ambao ulikuwa na mambo mengi kweli kweli. Kipindi cha mwanzo ukiangalia Dar es Salaam Young Africans walianza kutanguliwa, lakini baadaye Depu akaja akasawazisha ile goli kwa penalty.
kabisa. Yeah.
Baadaye mambo yakabadilika badilika hivi, Depu akapiga tena goli nyingine, Dube naye akaingia kambani, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli kwa upande wa wanajangwani. Nahitaji utoe tathmini yako kwenye mchezo huu wa Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ilikaaje tathmini, lakini pia utuambie kwa aina ya mchezo au namna Young Africans walivyocheza, unaitizama Yanga ipi kuelekea kwenye mchezo wao wa tarehe 31 kwa maana Jumamosi katika dimba la New Amaan Complex?
Yeah, of course umezungumza mechi ambayo imekwisha, imewarudisha Yanga kileleni, mechi ambayo Young Africans amefikisha pointi 22 sasa.
Ndio, hakika,
Nafikiri katika michezo 8 so far.
ndio,
Unaweza ukaona amesare mchezo mmoja tu dhidi ya Mbeya City, lakini michezo 7 amekwenda amepata matokeo ya ushindi. Bado hajapoteza, lakini kitu ambacho kilikuwa positive kwao ilikuwa ni ile rani ya kutoruhusu bao tangu Novemba 9.
ndio,
Waliruhusu bao pekee dhidi ya KMC kwenye ushindi wa bao 4-1 kama unakumbuka vyema.
ndio,
Japokuwa mwezi wa 12 ni kama wote hivi ulikuwa haupo kwenye ligi kuu kwa sababu ya michuano ya AFCON mpaka Januari katikati, lakini bado ndiyo tarehe hizo hizo kwamba tangu Novemba 9 Young Africans ndio waliruhusu bao kwenye ligi kuu.
ndio, ndio,
Tunasisitiza kwenye ligi kuu kwa sababu kwenye michuano mingine kama CAF wameruhusu bao juzi dhidi ya Ahly, lakini kwenye ligi kuu leo ndo wameruhusu tena bao lingine tangu waliporuhusu dhidi ya KMC.
ndio, ndio, hakika, ndio,
Maana yake ni kwamba michezo yake 8 so far ameruhusu mabao mawili.
ndio,
Inaweza kuwa ni run nzuri, form nzuri kwao. Kwa maana michezo 8 wanazungumzia wastani wa dakika 720 ya dakika 90 90.
ndio,
Kama unaruhusu mabao mawili ukigawanya unapata 360.
ndio,
Wastani wa kucheza dakika 360 ndo anaruhusu bao hili.
mmoja,
Maana unazungumzia karibia mechi 4 ndo anaruhusu bao. Inawezekana ni quality yao dhidi ya quality ambayo iko chini yao kutoka kwa wapinzani.
ndio, ndio,
Na hata leo baada ya kuruhusu bao, unachokiangalia mara nyingi ni reaction, timu inavyo react. Ubora wa timu unapimwa kwenye nyakati zote mbili.
ndio,
Je, timu ikitangulia kwenye mchezo, ikiongoza kwa bao ama mabao, ina mentality ipi?
ndio,
Inabweteka ama inaendelea kuonyesha njaa ya kutaka kushinda tena?
ndio, ndio,
Ama timu inaweza kuwa na taswira ya pili, namna gani ikitanguliwa ina uwezo wa kureact. Sasa ukicheza na timu ambazo unazizidi kwenye daraja, rate yako ya kureact, kile kiwango cha wewe kujibu mapigo, kujibu kile ulichoulizwa kwenye mchezo, huwa inakuwa kubwa kuliko timu ambayo inakuwa imekuzidi.
ndio,
Kwa mfano mechi dhidi ya Ahly uliona ilitanguliwa kwenye mchezo na ikafungwa tena bao lingine, lakini standard ya Ahly unaweza ukaiona iko mbali sana kuliko Young Africans.
hakika, ndio,
Unazungumza makombe 12 ya Champions League Young Africans hawana. Sasa unaweza ukaiona hiyo standard. Lakini huku upande wa ligi Young Africans zaidi ya vikombe 30 dhidi ya Dodoma Jiji ambao ndio kwanza hata misimu 10 kwenye ligi hawana.
ndio,
Lakini material ndani ya kiwanja ulikuwa unaona Namna ambavyo wale kina Salmini Hoza, kina Abdi Banda, kina Augustine Sata, golikipa Ali Salim wanavyoweza kureact, sio dhidi ya kikosi chenye mchanganyiko ambao juzi tu weekend wametoka kucheza na nani?
Ndio.
Na Ahly.
Hakika.
Unapocheza kwenye mechi ya kiwango cha juu cha kimbinu kama ile mechi dhidi ya Ahly, inakupelekea wewe kuweza kuzimudu hizi mechi za kiwango cha wastani kwa sababu ya maswali magumu uliokuwa unaulizwa kwenye michuano ya CAF, huku unakuwa unaulizwa maswali mepesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe unakuwa uko mbali, kwa kila tukio unakuwa wa kwanza. Ukiwa na mpira wewe unakuwa una dominate kwenye hafu ya mpinzani wako.
Ndio.
Bila ya mpira wachezaji wako wako katika rate nzuri ya kukimbia na kujituma, kukaba. Kwenye mipira ya kutenga wanakuwa wanakuonyesha utulivu wao. Kwenye transition zile zote mbili, imepokonywa mpira timu mnafanyaje shape yenu kukaa sawa, ama mmeupokonya mnaandaje shambulizi la haraka.
Ndio.
Hayo yote yalikuwa ni mambo ya muhimu sana kwenye kikosi chao, hasa ukipiga mahesabu mabadiliko yalikuwa makubwa kwenye kikosi. Djigui Diarra amerejea kwenye kikosi, tofauti na mechi iliyopita ya Mashujaa ya ligi alidaka bwana Abu Twalibu Mshery, lakini ya Ahly akadaka Diarra na aliruhusu mabao mawili.
Hakika. Ndio.
Lakini kwenye ligi ndo Diarra amerejea kutoka AFCON.
Ndio.
Ni badiliko ambalo lilikuwa the best. Kule upande wa kulia bado Kibwana ulimuona ameendelea kupata time ya kucheza.
Ndio.
Shabalala mechi ya Ahly alianzia bench akaingia, leo umeona amepata chance ya kucheza.
Ndio.
Hapa kwenye ukuta Baka alikuwa anatumikia sana adhabu kwenye michuano michezo ya ligi, yupo kwenye kikosi Frank Assinki huyo. Kwa hiyo kuna backup zimeongezeka kwenye kikosi, kwa maana mbadala wa baadhi ya wachezaji.
Ndio.
Ndani ya kiwanja ulikuwa unamuona Conte na Mudathiri, Musa Bala Conte, Mudathiri pamoja na huyo tunamzungumza Max Nzengeli kwenye eneo la kiungo, lakini baadaye ukamuona Duke Abuya, Mohamed Damaro Camara wakiongeza nguvu.
Ndio. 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 Ndio.
Allan Okello huyo pia alitokea bench akaja kuongeza nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona muunganiko huo tayari unakupa taswira kwamba nani alikuwa wa kwanza kwenye matukio mengi, bado ni Young Africans, japokuwa haiendi mbali na ukweli kwamba Dodoma kuna makosa mengi wameyafanya ambayo ilikuwa ni unnecessary.
Ndio.
Na ukifanya makosa sio kosa la Yanga, yaani wewe ukifanya makosa sio shida za Young Africans.
Ndio.
Young Africans yataadhibu bila kukuangalia wewe umefanya kosa uingie kwenye huruma, haipo kwenye football.
Hakika.
Football ni kama nature inavyosema, asili ilivyo. Mjusi akimuona kumbikumbi atawahi ili amle aweze kutibu njaa yake, na nyoka akimuona mjusi ni hivyo hivyo. Tai akimuona nyoka atamwataka.
Ndio.
Ndio maisha yalivyo. Yaani wewe ukifanya makosa mbele ya mtu ambaye anaishi anaweza kufaidika na wewe, atafaidika na wewe.
Hakika.
Kwa hiyo hiyo sio kesi ya Young Africans, inabakia ni kesi yako wewe binafsi. Kwa mfano bao ambao Depo amefunga, bao la pili, cross inapigwa, ananing'inia kwenye utosi, angalia kilichotokea. Inawezekana Ali Salim alijua wale kina Abdi Banda kina Nsata wangeweza wakamchallenge kwenye mpira wa hewani, lakini ka nod ule mpira kwa utosi, Ali Salim kabaki ameuangalia, akashindwa hata kudive. Hiyo maana unasema kosa linaanzia hapa hapa kwa walinzi ambao walitakiwa mark Depo, na wengine wana height nzuri kuliko Depo kwenye kuruka juu. Hao kina Abdi Banda ni warefu kuliko Depo. Twende kwenye bao la tatu ambapo Dube amefunga.
Ndio.
Angalia move ambayo inaanzishwa na Dodoma Jiji kwenye lango lao, wameona waanze build up kutokea chini, si ndio? Pasi ya Ali Salim kuanza kwa defenders wake kwenda kwa kiungo, wamekuja wamemchallenge pale kiungo aliyepasiwa, wamemchallenge, wameuchukua mpira.
Ndio.
Mwingine anaweza kufikiri ilikuwa ni foul, lakini there was no foul pale, kwa sababu amekwenda ka challenge mpira very tough, kaugonga kidogo, wameugombania mpira ambao ulikuwa unazagaa zagaa kama 50-50. Pacome alikuwa pia anaweza kufunga kwa sababu wote walifika na Dube, lakini wamescore bao. Kwa hiyo unaona ni makosa ambayo ukiyafanya dhidi ya timu ambayo itakuonyesha umekosea.
Ndio.
Ingewezekana Dodoma angecheza na timu X, tusizitaje jina sababu sio vema na haki kuitaja timu fulani kwamba haiwezi kutumia makosa ya mpinzani wake. Kwa hiyo angecheza na timu X ama timu Y leo ama timu Z kutoka kwenye ligi kuu, ingeweza isiadhibu na Dodoma wakapata chance ya kujiuliza mara ya pili kuweza kuclear mistake walioifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini huwezi ukaclear mistake dhidi ya timu ambayo ina watu wana uchu. Dube alikuwa anatafuta bao lake la nne leo. Depo alikuwa anatafuta bao lake la pili kwenye ligi kuu. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo quality ilikuwa inaamua
Bao lake la tatu, bao lake la tatu.
Nafikiri of course bao lake la tatu. Unaweza ukaona quality ilivyokuwa inaamua kwenye mchezo. Kwa hiyo yote inakupelekea kuona wakati mwingine hatusemi ni halali Dodoma akikutana na Yanga afungwe, lakini mzani wakati mwingine unakuja kulemea upande mmoja kwa sababu ya quality ndani ya kiwanja, uwezo wa kimbinu kutoka kwenye mabenchi ya ufundi. Na mheshimu sana kocha Amani Josia, kocha aliyewanusuru Prisons msimu uliopita wasishuke daraja, kocha ambaye aliwahi kubakia kidogo wapandishe Biashara United wakati ule wanapambana kwenye playoff dhidi ya Tabora, wao wakabaki.
Ndio.
Top top coach kwa makocha wazawa, ana uwezo mkubwa sana, lakini unakutana pia na benchi la ufundi mwenzako, kuna Gonsalves naye anakuja na uwezo wake, lakini uwezo wa Gonsalves unasapotiwa na uwezo wa wachezaji bora ndani ya kiwanja. Hapa ndipo ambapo gap lilitengenezwa.
Sasa mchezo huu umetoa taswira gani kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa dhidi ya Al Ahly ambao Dar es Salaam Young Africans watavaana nao moja kwa moja katika dimba la New Amaan Complex visiwani pale Zanzibar?
Swali zuri, very good question. Swali zuri sana kwa sababu lazima tuangalie mabadiliko yalikuwa yanaakisi nini, mbinu za mwalimu zilikuwa zinaakisi nini hasa kuelekea mechi dhidi ya Ahly. Bahati nzuri kwenye upande wa coaching, na mimi kwa sababu nimeshasoma kwenye engo hiyo, naelewa mpango kazi.
Ndio.
Naposema game plan ya mchezo husika, huwa inaweza ikawa na focus vitu hivi, ikawa ina focus mechi husika upate hizo point tatu, kwa maana ni muhimu kwa sababu ya kuendelea kuwa sehemu nzuri kwenye msimamo.
Viwili. Ndio.
Leo amerejea kileleni, lakini game plan pia inaweza ikawa kama test ama assignment ya wewe kuelekea mchezo mgumu, utau approach vipi? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana Gonsalves Pedro na benchi yake la ufundi kina Patrick Mabedi pale walikuwa wanaicheza mechi ya kushinda points tatu, at the same time wanaangalia plani yao, nani yuko physically fit, nani mentality yake inatufaa kwenda kwenye mechi inayofuata. Kwa mfano Mudathiri anapitia ukosoaji mkubwa kwa sasa, ikionekana baada ya kutoka kwenye majeraha hajakuwa Mudathiri mwenye maamuzi ya haraka, hajakuwa Mudathiri ambaye anaingia kwenye matukio ya haraka, anakaa kwenye space kama alivyokuwa anafanya kwa haraka.
Hakika. Ndio.
Anaonekana maybe majeraha yalimwathiri, sio kosa lake. Hakuna mchezaji anayetamani kucheza vibaya, hakuna mchezaji ambaye anatamani kuimbwa kwenye zile mistake, hakuna hata mmoja.
Hakika. Sahihi.
Kila mchezaji anatamani baada ya mechi aibuke kichwa juu kwamba jezi yake ni miongoni mwa jezi zilizoibariki timu katika mchezo husika. Kwa hiyo sitaki kuamini kama Mudathiri anapenda kile kinachoendelea, na hasa ukipiga mahesabu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanatoa 100%.
Hakika.
Nimefuatilia sana Mudathiri mzee, national team akiwa Azam FC pia ni aina ya wachezaji hata ukimuita kumfanyia sabu anatamani kung'ata zile nyasi kwa namna ambavyo huwa anatoa commitment, lakini inategemea, kuna wakati ukipitia kwenye majeraha ambayo ni factors ambazo waga zinasababisha viwango vya wachezaji kutetereka, inawezekana ikahitajika benchi la Young Africans kuweza kumweka katika hali njema kisaikolojia.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa pia huwa inaathiri ile kisaikolojia kwamba akiona mbona performance yangu kama haiko vile, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Ingekuwa Young Africans hawana kikosi kipana, bado angekuwa anaonekana dhahabu.
Ndio.
Kwa nini sasa hivi wanaweza kuwa wanapata chance ya kumkosoa? Wakaangalia kwenye kiungo pale, wanaanza tu kukaunti hata kwa kufumba macho, Damaro, sijui Duke Abuya, sijui Lassine Kouma, sijui Balakonte, Andambwile, sio kama unanielewa.
Ndio.
Na ukishakuwa na utajiri wa players unakuwa na kiburi, unamsema yote unaojisikia.
Hakika.
Dube bwana hatumuelewi, au muelewi Dube vipi? Kumbe nyuma ya pazia unajua nina Depu na Mzize, Pacome hata asipocheza, kumbe unajua Okelo kasajiliwa, sio kama unanielewa vizuri.
Ndio. Hakika. Ndio.
Ile kiburi inakujaga baada ya kuanza majivuno, mambo yako hayo shehe, baada ya kuanza kuvaa mashati ya kitenge shehe.
Kipato huleta Ndio. Niambie sasa.
Kwa hiyo utaona kuelekea mchezo huu wa Zanzibar dhidi ya Ahly, nafikiria kwa kikosi nilichokiona leo, Djigui Diarra bado ataendelea kusalia golini kama kiongozi kwenye kikosi.
Ndio. Ndio.
Hata asipovaa unahodha yule bado anabakia ni leader, ni kapteni ndani ya kikosi.
Ndio. Hakika. Hakika.
Upande wa kulia nilimuona Israel Mwenda akicheza kule mechi na Ahly. Sidhani kama ana majeraha ama vipi ama amepumzishwa kwa ajili ya kuwa na fitness ya kucheza mechi ile, lakini hata ya Okwasi naona ni mzima na alipata nafasi ya kucheza kwenye mechi kadhaa ikiwemo hata ile ya Mashujaa nafikiri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana kama yuko physically fit ya Okwasi akawa
Chaguo sahihi zaidi.
Kama hayuko fit kwa mujibu wa ripoti ya daktari, labda Israel Mwenda atakwenda.
Hakika.
Fullback ya kushoto bado namuona Shabalala akiwa na asilimia nyingi za kumuona kiwanjani.
Ndio.
Kwa sababu ya kitu cha ziada ambacho atakuofa timu ikiwa inaenda mbele, utulivu wake na mpira mguuni kwenye eneo la kiungo, anaweza akasogea akiwa anatokea chini, timu inamiliki mpira, akapasia vizuri.
Ndio.
Anaweza akasogea eneo la juu akawa msaada kwenye kumiliki mpira eneo la juu. Hapa ndani kwenye center backs nafikiri bado mwalimu atakwenda na center backs wawili. Maybe Jobu pamoja na Ibra Bacca. Sijamuona Jobu leo.
Ndio.
Nimemuona Frank Assinki. Lakini bado partnership ya Baka na Job inaweza ikawa the best zaidi kwenye mchezo wa kimaamuzi kama huo.
Ndio.
Eneo la kiungo bado Damaro namuona maybe na Duke Abuya.
Ndio.
Yeye na Duke Abuya inawezekana wakacheza sambamba kwa sababu hata mechi iliyopita walianza na walikuwa na performance nzuri.
Hakika.
Kwa sababu ya Damaro kukupa ile bima ya afya, mtu ambaye atakuhakikishia usalama pale chini, na Duke Abuya mtu ambaye atasaidia timu ipasie kwa muda mrefu. Nafikiri ile front 3 kabla ya mshambuliaji bado namuona Pacome hakuanza mechi ya Ahly, lakini ninatumaini anaweza akaanza mechi na Ahly.
Ndio. Hakika.
Max Nzengeli ni aina ya wachezaji ambaye hata akifanya makosa, hata leo kuna baadhi ya nyakati maamuzi yake yalikuwa kama vile anataka kuwa mshambuliaji zaidi kuliko mchezeshaji zaidi.
Ndio.
Lakini bado ni mapafu ambayo hakuna mwalimu hawezi kutamani kuwa na mapafu yale ndani ya kiwanja.
Ndio.
Allan Okello huenda pia akapata nafasi ya kucheza. Eneo la ushambuliaji hapa naliacha jinsi ilivyo, kwa sababu Depu yuko kwenye form, Dube ana form.
Ndio.
Dube ni mzoefu zaidi kwenye jezi Young Africans.
Ndio.
Depu ndo anaanza kui acclimatize jezi. Depu ni mtu ambaye mwalimu anamfahamu kwa vinasaba, ametoka naye timu ya taifa ya Angola, wanajuana naye vema, lakini Dube alisha prove class yake.
Hakika.
Hapo kiukweli mimi sina cha kuweka, lakini hapa hapo kwingine nimeona at least inawezekana kikosi sahihi ambacho at least kinaweza kavuna alama kama sio alama zote dhidi ya Ahly. Yes.
Umeeleza vizuri kabisa, na mimi kutokea hapa sina la ziada. Naomba sasa mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment ili awe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano haya.
Na
Moja kati ya gwiji wewe katika masuala haya ya uchambuzi au katika masuala haya ya kabumbu kwa maana ya football.
Kabisa, na kwa sababu siko peke yangu hapa JM News TV na siko na Tuntu tu peke yake, kuna watu wanaosababisha pia na sisi tunaonekana vyema, akiwemo kina Heri Lionga. Sasa kwa kumtaja yeye, maana yake pia hata hapa kwenye kochi hili bado wataendelea kula madini ya kutosha kutoka kwa magwiji. Wapo kina Abisai Steven Junior hapa, akina Ramadhan Mbwaduke, unawazungumza akina Miraji mara moja, mtaalam kabisa wapo.
Mwamba huyo.
Kwa sasa katika madini yote ya watu wote hawa ambao nimewataja, utaendelea kusubscribe na kuwaona kila siku wakikupa mrejesho wa kabla ya mchezo, baada ya mchezo, lakini tathmini za baadhi ya sajili, viwango vya kupanda na kushuka kwa baadhi ya wachezaji, nani anaingia, nani anatoka, lakini vile vile kuona future ya soka letu hasa kwa vilabu vyetu hivi viwili pendwa.
Ndio. Ndio. Hakika.
Usisahau pia kulike, comment na kushare. Endelea kutufanya sisi ndugu zako, sisi tutakufanya kuwa rafiki yetu. Bienvenidos, karibu sana.